Sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So as a human being nahitaji peace, nataka kuona niko cool na kila mtu. It doesn't matter kuwa nyimbo yangu ipigwe mara tatu usipigwe, but as long as we are cool. Hicho ndio kitu pekee naweza nikasema kuwa nimekuwa nimekimiss kwa sababu na naiheshimu kwa sababu ni milolongo ya kibiashara, so lazima niheshimu. Lakini nilikuwa natamani tukikutana kama hivi Desert tunapiga story hivi na hivi. So najua kabisa tukikutana tukipiga story kwa upande wako inaweza kuwa tatizo au kwa upande wangu mimi ikawa tatizo, kwa sababu tunaheshimu misingi ya management ambazo zinatuendesha. Unaheshimu misingi ya Clouds na unaheshimu misingi ya Wasafi pia. So kicho ndio kitu kikubwa. Musically nadhani we good. Yeah. So yeah, peace. Nilikuwa natamani kuona mashizi katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500. Lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu
Wow.
nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site. Na kuna sehemu zingine nikauza.
Wow.
So tupo katika process hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sisi tunashtakiana, sio hivi na hivi. Kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz. Kiukweli wamejitoa sana kufanya nikawa Harmonize. Lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Queen Darleen. Tumeshirikiana, sio kila kitu nilikuwa nafanya mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi. Ilifika tu wakati nikamwambia bwana management kama imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema uongo, kulikuwa na tatizo lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salam na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watabaki kuwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tu kufanya kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasoma.